Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana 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 katika channel yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, sikwambie mtu, hakuna kitu ambacho hakijawahi kutokea katika dunia hii kigumu kuliko yote kama mapenzi. E bana, mapenzi tumeona ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwagusa watu wengi sana, na watu wengi wakishindwa kuvumilia jinsi mahusiano yanavyowatokea. Wengine mahusiano kwao yakawa mazuri, lakini kwa wengine mahusiano kwao yakawa chachu, na akawa ni moja kati ya sehemu ambazo kwao ni sehemu ya uwanja wa vita kama ilivyokuwa uwanja wa vita mwingine. E bwana, lakini tunaona kabisa mapenzi ya mwanadada kutoka 254 nikimaanisha TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz kutoka 255 nikimaanisha Tanzania na Kenya. E bwana, mtazamaji wangu, wawili hawa hapa wamekuwa wakirushiana vijembe vya chini chini tena kupitia kwa mashabiki zao. So mtazamaji wangu, inaonekana kabisa TanashaDonna Oketch yeye kama yeye ameshaamua kabisa kumove on katika maisha ya Diamond Platnumz, na yeye kama yeye ameamua kabisa kuto kujihusisha kabisa na maisha ya Diamond Platnumz, na akionekana akiwa busy kabisa na mambo yake kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anajizatiti kujiweka pale ambapo yeye anahitaji, na wala hayupo kwa ajili ya kuanzisha mzozo wa nini kifanyike wala kitu gani kisifanyike katika maisha ya Diamond Platnumz na yeye hapo. TanashaDonna Oketch ameonekana akifanya kazi zake na watu wengi wakimsupport kutokana na kazi nzuri anazozifanya, lakini pia yeye kama yeye ameonekana akiwa moja kati ya wadada ambao wakijielewa na kujiheshimu sana. So TanashaDonna Oketch amesema kwamba Diamond Platnumz lazima atulie, kwa sababu yeye kama yeye TanashaDonna Oketch amekuwa na maisha yake ambayo akiyafanya na akiyaendeleza. So watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch bado anahitaji kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa wakimsakama TanashaDonna Oketch kwamba bado anamhitaji Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo ambacho kimekuwa ni ulongo mkubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch akionekana bado yeye ana maisha yake na anaendelea kupigana na maisha yake, wala hamuhitaji kabisa huyo Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wanamuona kama vile yeye ndio kila kitu katika dunia hii, kwa sababu tu eti yeye ana pesa na ana vitu vingi ambavyo yeye anavimiliki. Lakini TanashaDonna Oketch akionekana kwamba vitu hivyo havihitaji na yeye anahitaji maisha yake ambayo ameendelea kuyafanya kila siku. So watu wengi wameishiwa pozi kabisa baada ya kumsikia TanashaDonna Oketch akiwa na maneno yake na akiwa na mitikasi yake katika ufanyaji kazi wake. So kitu iko hapo bwana, watu wengi wameweza kushtuka na kusema kwamba TanashaDonna Oketch anajiamini na kitu gani, lakini lazima ukumbuke kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye anaweza kujipigania yeye kama yeye pamoja na mtoto wake, kwa sababu watu wengi waliona kabisa TanashaDonna Oketch waliweza kumtabilia kwamba angeweza kufeli muda mrefu sana, lakini at the end of the day alionekana akiwa madhubuti, lakini akiwa na power siku zote na kila siku akionekana kufanya vitu ambavyo vikiwashangaza watu wengi sana. Hivyo TanashaDonna Oketch amekuwa mwanamke ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu ambavyo ni vikubwa, na kila mmoja akiamini kwamba TanashaDonna Oketch ni kati kati ya wanawake ambao inabidi waachwe. E bana, TanashaDonna Oketch sio masihala. TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli ni vikubwa sana, ni vitu ambavyo vya kuzingatiwa, ni vitu ambavyo kusema za ukweli hauwezi kuvifanya wewe mtu wa kawaida, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch maisha gani ambayo ameweza kupitia na mpaka pale alipoweza kufika. Kwa hiyo watu wengi wakiwa wanamsema TanashaDonna Oketch, yeye mwenyewe ana take note na pia kuamua kuambia kwamba lazima watambue kabisa TanashaDonna Oketch amekuwa na maisha yake. Hivyo unapo mention TanashaDonna Oketch lazima umention yeye na maisha yake, na wale usimention TanashaDonna Oketch na maisha ya mtu mwingine. Na hiko ndio kitu ambacho TanashaDonna Oketch anamaanisha, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch anahitaji bado maisha ya Diamond Platnumz, hali ya kuwa watu wanajisaulisha kabisa kwamba TanashaDonna Oketch yeye ana maisha yake na kila siku anaamua na kila siku Kwamba yeye ni independent queen. Kwa hiyo wewe kama wewe usijichanganye kwa TanashaDonna Oketch na kuona kabisa anamhitaji Diamond Platnumz, bali unachotakiwa kujua kwamba TanashaDonna ni mwanamke ambaye ana maisha yake na anayaendeleza maisha yake na anahakikisha kabisa mtoto wake anaishi maisha mazuri ambayo yeye kama yeye anahitaji mwanaye aishi. Na ndio maana TanashaDonna Oketch tumemwona usiku na mchana akiendelea kufanya kazi zake kwa bidii, akiendelea kufanya kazi zake ambazo zitamsaidia yeye kuweza kufika pale ambapo yeye anapopataka. Watu wengi wamekuwa wakimblame sana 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 Diamond Platnumz kwa kitu ambacho ameweza kumwacha TanashaDonna Oketch, lakini Diamond Platnumz akionekana kutorespondi chochote kwa sababu anajua kabisa kweli pale ameacha kifaa. TanashaDonna Oketch si mwanamke wa kuachwa ovyo ovyo kama wewe ambavyo unavyofikiria. Ni mwanamke ambaye unaweza ukamchukulia poa kipindi ambacho upo naye, lakini tu pindi ambapo utaweza kuseparate naye, bwana, utaweza kuamini kwamba TanashaDonna Oketch ni kati ya wanawake ambao ni wazuri na ni wanawake ambao wanatakiwa kuigwa kwa hali yoyote ile, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye bwana, asikwambie mtu, ni mzuri sana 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 sana, na ni mwanamke ambaye ana kila sababu ya yeye kuweza kupewa credit kama zote, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimzungumzia TanashaDonna Oketch kwa sababu wanamuona kabisa jinsi vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo kusema za ukweli unaweza kusema kabisa amepania, kwa sababu tu juzi kati tumemwona kabisa TanashaDonna Oketch akiwa studio na usiku wa manane na akiwa kama vile yuko na vibe kuweza kurekodi ngoma fulani hivi, ambapo watu wengi walisema kwamba sasa hivi TanashaDonna Oketch si yule mwanamke ambao watu wengi walikuwa wanamzania ni mwanamke wa kuchukulia vitu poa, bali ni mwanamke ambaye anahakikisha kabisa anafanya vitu vyake on time, lakini anafanya vitu vizuri ambavyo atawalisha mashabiki zake vitu ambavyo vinaeleweka na vitu vitamu kabisa. Bwana TanashaDonna Oketch bado amezidi kusimamia katika misimamo yake ile ile kwamba yeye ataweza bila kuwa na mtu yoyote. Kwa hiyo swala sijui Diamond Platnumz lazima ampeleke TanashaDonna Oketch International, kitu hicho hapo kiondoke katika midomo ya watu. Lakini pia kitu lazima ambacho lazima kiondoke katika midomo ya watu ni kwamba TanashaDonna Oketch anaweza kufanya maisha yake bila kutegemea mtu yoyote. Kwa hiyo watu ambao wanaamini kabisa TanashaDonna Oketch hawezi kufanikiwa wala hawezi kuishi bila Diamond Platnumz, kwa kweli watu hao hapo amewaambia tu kwamba watulie, maana yeye ana maisha yake jamani. Ndio maneno hayo hapo ya TanashaDonna Oketch. Ninajua kabisa utakuwa na maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kudrop hiyo comment yako baada ya kuwa na maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.